Basi.
Hii ni Minibuzz na kama kawaida yetu tuna mada mbili. Mada ya kwanza inasema ujio wa makombe Tanzania unasaidia kukuza soka. Na mada ya pili bibi,
Nini kazi ya manispaa? Minibuzz.
toa hoja.
Hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibuni wa Tanzania, karibuni wa Tanzania katika kipindi cha Minibuzz. Kimekuwa upgraded kutoka kwenye daladala kwenda sasa hivi kwenye Minibuzz. Mimi hapa ni Tumaini Mesha, niko na mwenzangu ambaye ni mkali vibaya sana.
Kama kawaida yangu niko bomba. Hii ni Minibuzz. Panda Minibuzz, toa hoja.
Ndio.
Panda uchukue nafasi. Ninaitwa Bibi Kiroboto KN, nao mvuto, niko na Minibuzz.
Tumeshusha watu, tumemaliza magazeti, sasa hivi tunaanza na mada ya kwanza. Bibi, mada ya kwanza inasemaje?
Mada ya kwanza inasema, je, ujio wa makombe unasaidia kukuza soka hapa Tanzania?
Wewe unaonaje bibi?
Mimi sisemi sana sasa hivi. Ngoja turudi kwa wananchi tuangalie wao wanatueleza nini.
Ninavyoona mimi ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinakuzwa kutokana na hayo makombe yanayokuja.
Kwa sasa hivi ujio wa makombe ya huko bara la Ulaya, kombe moja tu ambalo linaweza likatuhamasisha yani hata sisi wa Tanzania, kwa sababu tunakuwa tunashiriki katika yale mashindano, kombe la dunia. Linapokuja kombe la dunia, hata sisi tunasema jamani, tukae tujipange na sisi mwaka wote tukashiriki. Lakini likija kama kombe la Uingereza, kombe la Uingereza ina maana ni biashara tu ya watu.
Wangelikuwa wanakuja kuwekeza kwamba tunachukua vijana tunapeleka nje, ilikuwa ni faida kwetu baadaye. Lakini kuleta tu kombe linakaa wiki moja limeshaondoka, hamna faida yoyote tunaipata.
Kwani mimi ngoja nikuulize, linapokuja lile kombe linafanyaje fanyaje kwa labda kwa mfano hapa Tanzania linapokuja lile kombe linafikia kwa wachezaji, kwa viongozi wa wachezaji, linafikia kwa rais, waziri au popote tu linafika lile kombe linawekwa, alafu kuna kitu gani kinafanyika pale?
Mimi ninavyoona linakuja sana sana TFF wanalipokea. Wakishalipokea wanajua wanavyozungusha wao, wanazungusha wapi, sisi hatujui.
Kwa ajili ya mapato au wanazungusha kuliona tu au?
Mapato ya kwao.
Tumesikiliza hoja tofauti. Sasa hivi bibi, wakati gani?
Sasa hivi tunaangalia hapo mtaalamu wetu anatueleza nini juu ya soka.
Kombe la Dunia lilikuja Tanzania kwa mara ya kwanza Januari 14, 2006 ambapo lilitembelea katika miji 31 duniani. Katika bara la Afrika ni miji miwili tu iliyofaidika na safari hizo, mojawapo ukiwa ni Dar es Salaam. Je, ujio wa makombe hapa nyumbani una faida gani katika kukuza soka la Tanzania?
Wao wanavyokuja wanakuja na changamoto ya kutuletea kwamba watu vijana na sisi kama sisi tupate changamoto ya kufikia malengo ya vile vikombe. Lakini mimi kwa upande wangu ninavyoona, kwa vijana ni sawa, kwa sababu labda kijana ana matarajio kwamba nacheza mpira mimi pale nataka nifikie hatua ya kucheza labda UEFA au niende Uingereza nikacheze Barclays Premier League. Kidogo anapata ile changamoto kwamba mimi ipo siku na mimi nitashika kile kikombe. Lakini kwa upande mwingine hivi vikombe kwetu sisi kama nchi, mimi naona vitusaidie. UEFA kama UEFA, sisi hatutarajii kucheza UEFA. Barclays Premier League hatutarajii kucheza. Isipokuwa kuna kikombe, hii kombe la dunia, mimi ujaji wake kidogo nafurahi kwa sababu sisi tunashiriki yale mashindano kwenye hatua za awali, baadaye tunakuja tunatolewa. Na vile vile FIFA wanatupa motivation, wanatupa pesa ajili ya kuboresha mpira wetu ili na sisi tuweze kufika matarajio. Ni tarajio ni kwamba tufike hadi kucheza World Cup. Sasa lile kombe kidogo mimi naona lina unafuu kwetu sisi, yani kuja kwa kweli lile inabidi tuliangalie sana. Lakini kombe kama UEFA, kombe kama Barclays Premier League, mimi sidhani zaidi ya kwamba wao wanakuja kutangaza labda brandi zao na nini. Cha kufanya sisi ni kurudi tu kwenye zile za njia zile za mpira unavyotakiwa uwe. Tuwaige tu wenzetu kwamba wanafanya nini ili wanafikia pale malengo yale, wanafika vile, wanafanya kitu gani.
Tumemsikiliza mchezaji wa zamani wa Yanga Mzee Abdalla. Sasa hivi turudi kwenye mada yetu.
Mimi kwa naona ni changamoto kwa Watanzania kwa sababu tuchukulie mpira kama ajira au michezo mingine kama ajira, kwamba itakapokuwa wanakuja watu mbalimbali kutoka nje ya nchi wakija hapa nchini kwetu, huwa vijana watakuwa wanaona fulani jinsi wanavyocheza vizuri.
Ndio, kweli.
Kwa njia tunaweza tukapata kama changamoto kwamba na sisi tukijitahidi kuongeza mazoezi na kujifunza zaidi tunaweza tukafikia kama wachezaji wengine ambao wamefanikiwa katika dunia hii.
Mimi naamini msingi wa kila kitu unaanzia chini, na malengo ya mtu ndio yanamfanya yeye aweze kupata mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio ya soka la Tanzania yataanzia kwa uongozi wa mpira, pale watakapoweka malengo thabiti kwamba tunataka soka la Tanzania lifikie mahala fulani. Elimu kwa wale wachezaji,
Pale cha msingi serikali yani iwe na vijana wa kuwapeleka labda Ulaya kule kusomea angalau si chini ya miaka 10 au 5.
watakapoelimishwa na watakavyokubali, moja kwa moja soka la Tanzania litakuwa. Lakini kama hakutakuwa kuna malengo thabiti na support,
Kuonyeshwa na kuonyeshwa makombe.
kuonesha makombe, mimi sidhani kama ina mafanikio kidogo sana, pale ambapo mtu mwenyewe labda mimi nimeshaingia kwenye soka, nimeshatambua umuhimu wa soka, nitakavyoliona lile kombe litanipa changamoto kidogo sana, lakini kama sielewi msingi wa soka, hata nikiliona itakuwa haina sababu.
Kweli.
Sana sana yanaleta tu changamoto fulani kwamba wachezaji wavutiwe fulani, wanatengeneza ile hali fulani kwamba angalau na wenyewe watakuja kushiriki siku moja kwenye hilo kombe la dunia.
Wawe na tamaa ya tamani fulani.
Unaona? Wanajengewa tamaa fulani kwamba na sisi siku moja tuje tufike, lakini kimsingi mimi sioni umuhimu wote ambao ujio wa hayo makombe yanakuja kuboresha soka letu sisi Tanzania. Kwanza watu wengi, yani kama cha msingi alivyoongea mwenzangu hapo kwamba kitu cha msingi ambacho takiwa kizingatiwe ili angalau tuje tupige hatua kwamba kuwe na training ya kutosha kwa wachezaji. Sababu wachezaji wengi hawajielewi, yani mseme hawajifahamu mseme. Kwa mfano juzi juzi tu hapa mchezaji wa Yanga amerusha ngumi wapi? Uwanjani. Yote inaonyesha kwamba ni fikra fupi, yani hatujui kitu.
Nyinyi Yanga, nyinyi Yanga.
Nilijua tu, nilijua.
Mmesikia hiyo?
Yote inaonekana kwamba sisi bado Watanzania wengi hatujui kitu chochote.
Nilijua tu, nilijua tu.
Sasa mambo kama haya Ulaya mtu utafungiwa kabisa.
Ukiona kwa mfano ile kombe lilokuja mwaka 2009, kombe la dunia, wanasema Afrika ilikuja kwenye nchi mbili tu, yani miji miwili, Dar es Salaam pia ikiwepo.
Tanzania ya.
Kwa hiyo wameshawaangalia kwamba Dar es Salaam soka lipo. Kwa hiyo sisi hata kama tutaomba international match na watu wa nje labda Brazil, tutakuwa rahisi kupata. Kwa hiyo pale kupitia ile international match ndio tunakuza soka letu.
Mimi nilikuwa nataka nipingane na kaka hapa.
Haya.
Anasema kwamba yale makombe yalikuja nchi mbili kwa sababu waliona Tanzania soka lipo. Sasa mimi nilikuwa nataka nimuulize, sisi Watanzania moja kwa moja hatuna uelewa kwamba je, hatuwekwi wazi lengo ya yale makombe kuja Tanzania ni nini?
Kaka hapo unaulizwa swali kwako hili.
Yaani kuna mambo mengi, kwa mfano kombe litakapokuja hapa watu huwa linaleta kipato kwanza. Na kile kipato sio kwamba chote kinatoka kinaenda moja kwa moja kwenye chama cha soka cha dunia. Kuna kingine kinabaki hapa Bongo.
Ah, yani kumbe linapokuja lile kombe linakuja na pesa taslimu.
Sio na pesa taslimu.
Bibi, mbona unawaza hela tu?
Pesa zinapatikana kwa Watanzania wenyewe.
Unajua kaniambia kipato ndio maana nimestuka.
Yaani pesa zinapatikana kwa Watanzania wenyewe. Kwa mfano wakaliweka taifa pale, watu wakaja kuliona, wanachangia.
Hapa hapa wanachangia. Mama yangu.
Lile pato haliwezi kwenda lote nje, lazima libaki kidogo.
Haya sasa jamani, naomba
Sasa likibaki litakuwa linaendesha soka letu hapa hapa.
Dada, umesikia swali hilo? Una la kuendelea pale?
Mimi swali langu lilikuwa ni hilo kwamba lengo la lile kombe kuja kwa Watanzania haliko wazi. Kwa maana hiyo hatuna hakika hayo mapato yanayopatikana, je, ni kweli yanaendeleza soka au kuna kitu behind ambacho watu wanalitumia lile kombe kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuconclude kwamba ni hiki ni hiki, kwa sababu hatujapewa elimu ya moja kwa moja. Lakini ukiangalia soka letu lipo chini. Sasa kama wao waliona kuna soka, hilo soka lililoonekana liko wapi?
Ukiangalia kiwango cha Ghana, kiwango cha Ivory Coast na sisi ni tofauti kabisa. Na nchi nyingi ukiangalia hata at least hata Uganda kiwango chao kidogo. Kenya. Sasa kuna faida gani ya lile kombe kuja kama soka lipo alafu kila siku sisi ni wa mwisho tu?
Ndio.
Hapo hapo mchezaji wa kwetu hapa hapa Tanzania akienda kule anaambiwa hana kiwango. Unaona hiyo? Ngasa ameenda kule, sawa, akaambiwa lishe hakuna. Kwa nini wamsimlishe kule kule akae ili apate nguvu?
Ewa.
Ni mzuri lakini hana lishe.
Wametamka kabisa lishe ndogo.
Hana lishe, akaongeze kurudi akaoa. Sasa utaongeza lishe kweli?
Sawa sawa. Sasa jamani, tufanye nini? Tufanye nini? Sawa, baada ya yote tufanye nini ili soka letu likue? Tufanye nini? Tumeongea mengi, tufanye nini?
Tunatakiwa tuweke misingi. Kama hatutakuwa na maandalizi mazuri, hatuwezi kufika popote. Lakini kama tukiwa na maandalizi mazuri, mimi nadhani tutapiga hatua sana. Kwa mfano wenzetu Zambia wamekaa kwa muda mrefu pamoja na maandalizi yao yalikuwa mazuri sana. Mwisho wa siku wamechukua kombe.
Sasa tunahitaji,
Tunahitaji, lakini je, hawa viongozi wetu wa mchezo wa mpira wako serious?
Wenzetu kule Ulaya, hata nchi za Afrika nyingine wanakuwa na vihamasisho, wanakuwa na ngoma, wanaenda. Lakini sasa mimi nashangaa wanaburuzana na magari ya makatibu, sijui huyu mchezaji gani, sijui huyu kiongozi gani, huyu sijui kiongozi gani.
Wewe dada unafuatilia sana mipira wewe, nakuona tu.
Sasa mimi huwa nashangaa kwa nini wasitoe kikundi cha ngoma hapa au kikundi cha kinaenda kunani kihamasishe ili watu waweze kufanya vizuri.
Kihamasishe.
Kwa sababu uongo, unajua mashabiki wana nafasi yao kwenye timu.
Sasa.
Kwa sababu wanapokuwa ile wanashangilia na nyinyi wachezaji mnapata nguvu, mnaona da hatuko peke yetu.
Sasa usielekee kwenye Simba kwa sababu anashinda sasa hivi, Yanga anashangilia.
Twende mitaani tukapate buzz pops ambazo ni hoja tofauti bibi, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Twendeni.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja.
Ujio wa makombe ni kuhamasisha michezo, au sisi Watanzania tuhamasishe ili asitufikie lengo kama lile.
Lakini bado changamoto katika ufanisi wa soka wenyewe Tanzania haupo.
Lakini viongozi wanafanya hivyo kama kupiga, kama kunyanyua soka, lakini sidhani kama wanafanikiwa kwa hilo.
Wale wadau wenyewe wa soka hawajui kwamba yale makombe yanapokuja hapa yana maana gani.
Kama makombe yasitishwe kuja kabisa. Yaani formula kimsoka Tanzania tuliondoe.
Endelee kuja. Umeona, kwa kutia changamoto kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania.
Baada ya kusikia Buzz Pops maoni kutoka mtaani, sasa tunaendelea.
Kuja au kutokuja kwa makombe haya, tunatakiwa tuangalie faida ni kiasi gani na hasara kiasi gani. Ukishafahamu hivyo moja kwa moja utaamua kama hasara ni kubwa, kuna haja gani haya makombe kuja. Lakini suluhisho ni kwamba tuangalie faida ni kubwa, kama yana faida yaje.
Suluhisho lako ni nini sasa? Tufanyeje?
Kaka pale unaifuata suluhisho?
Ni suluhisho la kukuza kiwango cha soka Tanzania, nafikiri angetafuta Maximo mwingine wa 20, wale under 20, wachezaji under 20 wale wakawekwa pamoja wale kwa muda hata miaka 5, ikawa ndio timu ya taifa, tutapiga hatua.
Mmesikiliza maoni ya Tanzania. Kuna watu wamesema kwamba msingi wetu ni mbovu, kuna watu wanasema kwamba huu mpira pia haujawa mila, haujawa sisi. Hatuwa motivate hawa wachezaji mpira, ndio maana hata wenyewe hawana hata hamu ya kwenda kutoka level moja au level nyingine. Na pia wanasema kwamba tuwafundishe, tuwaelimishe ili wapate kwenda kiwango cha juu. Bibi, unasemaje pia?
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema kwamba Tanzania sisi tuko kiwango chini kabisa, pamoja na kwamba makombe yanaletwa hapa tunayaona, lakini kiwango chetu cha mpira bado kiko chini.
Ndio.
Wengine pia wamesema kwamba Tanzania tunahitaji msukumo wa hali na mali kuwaboresha vijana katika soka. Hilo ndilo niloona.
Huo ndio mwisho na mtizamo wa Tanzania kwa mada ya kwanza. Tunaenda kwenye break, tukirudi usiondoke, tutaanza na mada ya pili.